Ndugu wananchi, hata hivyo, nami napenda kutumia fursa hii kueleza japo kwa uchache kuhusu ni kwa nini ukanda wa mkoa huu ni eneo muhimu na la kimkakati katika uwekezaji hapa nchini. Nyote mtakubaliana na mimi kuwa Rukwa ni mahali mwafaka pa kuwekeza, na ninyi nyote mnakubaliana na mimi katika hilo. Serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye miundombinu ya barabara, uwanja wa ndege, bandari na meli, hivyo kuufanya mkoa huu ufunguke kibiashara na uwekezaji. Kwa mfano, tayari serikali imekamilisha ujenzi wa gati bandari ya Kabwe na Kasanga kwa asilimia 98, sambamba na ujenzi wa nyumba za watumishi wa bandari na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 25 kwa awamu ya kwanza kutoka Matai kuelekea mpaka wa Kasesya ambao ujenzi huu unaendelea. Ndugu wananchi, kwa upande wa usafiri wa anga, serikali inaboresha uwanja wa ndege wa Sumbawanga kwa kufanyia ukarabati wa kuongeza na kutengeneza njia za kutua na kuruka kwa ndege kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 55. Kadhalika, hatua za utekelezaji wa ujenzi wa meli mbili zitakazofanya kazi katika ziwa Victoria unaohusisha meli moja ya abiria na mizigo na meli moja ya kubeba mizigo, hivi vyote vinaendelea. Pia ukarabati wa meli ya MV Liemba unaendelea kufanyika ili meli hiyo iweze kuendelea kufanya safari zake ndani ya ziwa Tanganyika, safari kati ya Kigoma na nchi jirani, na sisi wenyewe mkoa wa Rukwa pia tutanufaika ukarabati utakapokuwa umekamilika. Ndugu wananchi, lengo la serikali kujenga na kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kuhakikisha ya kwamba ukanda huu wa kusini unafunguka kwa kuwezesha kufikia kwa urahisi maeneo ya masoko yaliyopo ndani na nje ya nchi. Kwa upande mwingine, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa inaridhisha. Umeme pia upo wa kutosha na wa uhakika kwa matumizi ya nyumbani na hata ya viwandani. Ili kuondokana na changamoto ya matumizi ya umeme kutoka nchini Zambia ambao umekuwa tukiutumia hivi sasa, serikali inaendelea na utaratibu wa kuunga mkoa wetu wa Rukwa kwenye gridi ya taifa, ambapo upembuzi yakinifu umekwisha fanyika na ulipaji fidia awamu ya pili unaendelea.
Rukwa una ardhi iliyotengwa na mamlaka za serikali ya mitaa kwa ajili ya uwekezaji katika nyanja mbalimbali za kilimo, viwanda, taasisi yani elimu na afya, uendelezaji wa milki, makazi, hoteli, majengo ya biashara na kadhalika. Pia mkoa wa Rukwa umeunganishwa vizuri kwa miundombinu. Vile vile mkoa wetu umeunganishwa na mikoa mingine kwa bandari ya Kasanga na bandari ya Kabwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumesaini mkataba na kampuni ya China Civil Engineering Construction Company Limited kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wetu wa ndege. Tunaamini ifikapo mwakani mwezi Oktoba tutakuwa na ndege zinazotua na kutoka hapa kwa muda wote.